Na wazazi wa mshukiwa wa mauaji ya watu wanne wakiwemo watoto wake wawili katika kijiji cha Kipkebe, Silibwet, kaunti ya Bomet wamejitokeza na kuomba msamaha kufuatia mauaji hayo yaliyotekeleza kabla ya kujitia kitanzi. Familia ya marehemu mshukiwa ikijutia matukio ya mwana wao kama vile Martin Munene anavyoarifu.
Wingu la huzuni limesalia katika boma hili katika kijiji cha Kipkembe, Silibwet, kaunti ya Bomet, ambapo maisha ya watu wanne wakiwemo watoto watatu yalikatizwa ghafla na mkono wa Robert Kilel akitumia panga. Mmoja wa wale aliwaua ni mpwa Abigail Cherono ambaye alikuwa amepewa makazi katika boma hili kwani babake hakuwa na makao.
Nilifukuzwa kwa msitu wa Mau, nikakosa mahali ya kukaa, nikaenda upande ya Naswet kuhustle huko na kukonga konga kibarua ili nisaidie huyu mtoto. Sasa juu kwa mambo ya shule nikaomba andi yake anisikie mkono.
Akaletwa katika shule yetu na alikuwa msichana ambaye alikuwa anatia bidii, alikuwa na future mzuri.
Sasa babake Abigail amesalia na uchungu juu ya uchungu, changamoto kubwa ikiwa ni wapi atamzika mwanawe.
Shida chenye niko naye, sina mahali ya kuweka kwa sababu sina shamba, niko njiani. Kwa hivyo naomba Good Samaritan yeyote ambaye anaweza kusikia hii kilio changu anisaidie.
Lakini haya yakijiri, nyumbani kwa mshukiwa wazazi wake pia wanaomboleza. Wanasema kuwa wamepoteza wajukuu kwa mkono wa mwana wao na pia kumpoteza mwana kwani alijitia kitanzi baada ya tukio.
Yangu. Ninasema pole kwa ajili ya watoto yangu. Nilikuwa napenda yote, lakini yale yamefanyika, ninaomba msamaha.
Sijui hii maneno yake ilifika wapi mpaka hao wakakombana kimaneno yao. Sababu sielewi. Huyu Robert alikuwa nini, mtu mzuri. Yule bibi yake alikuwa mtu mzuri, walishikana na walikuwa watu wa maendeleo.
Kufikia sasa bado haijabainika ni nini kilichochangia maafa haya. Martin Munene, Runinga ya Citizen.